Poteza. Hivyo ni kusema kila mmoja wetu anajaribu kupata faida kwa shughuli zote ambazo tunazozifanya, kazi yote ambayo tunayoifanya, kupata faida. Pigana sana tusije hata katika shughuli ipate hasara. Jaribu njia zote kupata hasara ili patikane hasara. Halo, geukie mwenzako mwambie ambaye aweza lete hasara. Hata na mtu akikaa anamuondoa. Hivyo hata kama ni mfanyikazi na awe ni wa kuingiza hasara, anafutwa kazi. Hivyo ni kusema kuna mtu wa kuzuilia hasara, na hasa ni kusema katika ili ufalme si ufalme wa hapa, lakini ufalme wetu wa mbinguni. Wewe ukaitwa na ndiye nami nikachaguliwa na huyo mwingine akachaguliwa ili kuzuilia hasara. Halo, ambaye angetaka hasara zote ili ufalme wake usipate. Soma Biblia inasema wakati mfalme Belshaza akaingia kwenye uongozi, akateua maliwali 120, na alipowachagua hivi ni kusema kaunti za kule zilikuwa ni 120. Maandiko inasema na kati ya hawa magavana akaweza kuchagua katikati yao watu watatu, na maandiko inasema na Danieli moja ya wale watatu wamechaguliwa. Hawa wengine wakaambiwa wakilete hesabu ili wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili mfalme asipate hasara. Maandiko inasema lakini Danieli akiwa mmoja wao alikuwa na roho njema, alikuwa na roho nzuri. Hivi alikuwa kwamba Danieli hakuwa mateka, hivyo si wa huko, kuwa mmoja wa magavana na umechaguliwa ili ufalme usipate hasara. Haijalishi ukoo wenyu, haijalishi kabila cha masomo ama umetoka wapi, lakini ya Mungu tumechaguliwa na tumechaguliwa ufalme hasara. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako kwa kunichagua. Sasa ni kusema Biblia inasema na ni kusema wakaanza kuleta hesabu, Lakini kwa sababu ndiyo maandiko inasema roho ya Danieli ilikuwa ni roho, alikuwa na ukweli wote, alikuwa na haki zote. Hawa magavana wengine ni kusema watu wa Mungu utafanyika tukiwepo. Ndio wakasema tutafute njia ya kumuondoa. Kuchaguliwa kwako umechaguliwa kukiwa na kusudi. Biblia inasema wakatafuta njia zote jinsi ambavyo watakavyomwangamiza Danieli. Wakamtafuta kwa hesabu, ako sawa. Wakamtafuta kwa njia zote, ako sawa. Sawa. Wakamtafuta kwa sheria ya kwao, wakaambiana, hata ikiwa hivyo, wacha tumtafute kwa mambo yake na kwa mambo anachopenda tutamkamata. Wakakutana na wafalume wanataka kutukuzwa sana. Baba, kuwe hakuna Mungu mwingine ambaye atakayeabudiwa. Hivyo watu wa Danieli ni wa maombi, hivyo walijua hapa hata wacha tukamatwe kwa haki, haki ambayo tunayofanya, wacha watuseme, lakini iwe ni kwa haki. Na haikosagi hivyo. Wale watu ambao wanakuwaga kule nyuma, wale wanasema oh, wacha tuone, wacha tuone jinsi ambavyo anavyojipendekeza, wacha tuone jinsi ambavyo anavyojifanyaga. Ni kujipendekeza tu, lakini si kujipendekeza, ni kuchaguliwa. Tumechaguliwa. Biblia inasema, na hapo wakaenda kwa mfalme na wakamwambia mfalme, na uishi milele, na tunaomba hivi, maana wewe mfalme umetukuka, tunaomba kwa siku 30 usiabudiwe Mungu mwingine. Na kweli mfalme akaona inafaa, wakakubali. Hakuna lingine, na mambo hayabadiliki. Hakutishwa na hayo mambo. Nitamwabudu na nitaendelea kuaminika mbele zake Mungu. Nawaambia watu wa Mungu, msitishwe na hali. Wacheni tumwabudu Mungu hata ikiwa nini, tumwabudu Mungu na tukatalie kwake Mungu haki. Biblia inasema hapo ndipo sasa Danieli akaenda, na ni kwa sababu mara tatu kwa siku, na akafungua madirisha yake kuelekea Yerusalemu. Hivyo ikawa hata kama wao wanaenda kuabudu mfalme, lakini yeye akaenda, na hakuenda kuomba kimoyomoyo, alienda kumuomba Mungu wake mwenye anamjua, Mungu wake ambaye ako hai, na yeye hatishwi na staka zozote. Na mimi nimekuja kuambia, umeitwa uzuilie hasara, na usijali na watu ambao ni wa hasara. Simame kidete. Hivi ni Wakaenda kumwangalia Danieli, wakakuta Danieli Mungu wake hana lingine. Hapo ndipo nali walijua na Danieli, ndio wakamkuta mfalme, wakamwambia mfalme ambaye unayempenda sana amefuja sheria, maana vile ameacha, amekaidi na amekuwa akiomba. Na ukumbuke ilishwa kitu chochote. Kwa hivyo vile ambavyo ilivyowekwa, yeye hatishiki. Kweli Biblia inasema mfalme akajikokota kumnusuru huyu Danieli, lakini ikawa hakuna lingine. Na kwa sababu makubaliano ilikuwa ya kuwa mtu yote kwa kwenye tundu la simba, hivyo ikawa Danieli hakuna lingine, mtu ambaye alikuwa wa kuzuilia hasara, lakini sasa anaondolewa, mfalme apate hasara, ndiyo waweze kumuimbia mfalme. Danieli ataondoka. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu, Mungu atatutetea muradi kuwa tumeitwa ufalme usipate hasara. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wetu ni huu. Hivyo ni kusema hata hapa umeitwa, hapa ambapo umeletwa, umeletwa usui. Kama ni kufa ukufe na usuilie hasara isipatikane.
Ndiye uliwekwa mahali hapa, na ndiye Mungu alikuleta, ndiye ufalme huu, na ujue huu ni ufalme
ukuje usuilie hasara. Lakini watu wa hasara wanapata, watu wa hasara wakienda hivi, wao wanaenda njia zingine. Tukisema tunafanya hiki, wao wanataka kufanya kingine. Watu ambao ni wafujo na kelele ni watu ambao ni wakulete hasara.
Haleluya. Watu wengi ni wale kanisani wanatoaga ama ni wale wanapiga kelele? Ni kujenga tunajenga, ni mambo yale mengine tunayafanya. Wale watu wanakaaga huko nyuma, sasa inaitishwa sana, kwani hajui ni wakati gani? Biashara zimerudi chini sana.
Yaani ni watu ambao wanataka kulete hasara, lakini watu ambao wapo kusuilia hasara wanasema liwe liwalo, ni lazima tutafanya, hata kama kuna ukame, hata kama kuna nini, lakini tutafanya, maana tupo tusuilie hasara.
Na watu wa hasara ni wabaya sana, maana kazi yao nyingi. Kule nyumbani tulikuwaga na mtu mmoja, wakati tunapofanya mambo yeye
Chere mkono chini, nani atatupea? Yeye haonekanagi. Nani atatoa? Yeye haonekanagi. Lakini tunapoanza sasa kupanga mikakati,
nani watakuwa wa kuandaa mchele hapo?
Akarudi akachukua birika akaweka nyama ndani.
Sasa ukimwona na birika hata utafikiria kwani ni nyama imewekwa ndani. Sasa ni kusema wakati wa kupakua nyama unaulizana, na nyama ilienda wapi? Mchuzi tu ndiye inapatikana, nyama kwani ilienda wapi?
Ni mtu wa kuleta hasara, mtu wa kuingiza hasara kwenye ufalme, na ni watu wabaya.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Siambie mwenzako umeitwa usuilie hasara.
Sasa mimi niliona baadaye mama ameletwa na mama kiongozi ni nini? Sasa pastor angalia, sasa hii tabia gani? Ni nini? Kuangalia birika imejaa nyama papa. Akipeleka kwake. Sasa ni mtu wa kuleta hasara, na watu kama hawa ndio hawatakikani, na ndio wanapigaga kelele sana, na ndio watu hawaonekani tukifanya mambo. Tumeitwa kwenye ufalme huu usipate hasara, ndio ufalme huu uweze kuendelea. Na kama mataifa na wafalme wa dunia wanajaribu kuzuilia hasara, mbona isiwe ufalme wa mbinguni unapata hasara kwa sababu ya mtu? Umeitwa uzuilie hasara. Hivyo ni vibaya sana. Wakati mwingine tunasema oh, tukutane kwenye maombi, ndio utakuta watu wachache tu, hao wengine hawapatikani. Hivyo tuwauliza shida zinatokezea wapi? Matatizo inatokezea wapi? Kumbe ni watu wa hasara wamekuwa wengi, wakulete hasara na wasuilii hasara. Lakini utukufu kwake Mungu, maana Danieli ni wa kusuilia hasara, na ndiye alikuwa amechaguliwa asuilie hasara. Haijalishi tuko wangapi, lakini ni mimi na wewe tusuilie hasara. Niulizie mwenzako, unasuiliaga hasara? Hey, sasa kuhesabu sadaka nini na kuweka rekodi hivyo. Sasa tulikuwa na mzee mmoja, wale senior deacon, wale watu wamekomaa, wazee wale wanasema niliokoka mwaka fulani, tarehe fulani, nina miaka hii kwenye wokovu. Sasa yeye ndiye alikuwa mkubwa. Nakwambia mimi nilishangaa sana, maana tukihesabu sadaka tukiendelea, alipata noti ya 500 ndio ilikuwa imetoka, naitwa Jirongo. Hey, akasema hii nani ameweka? Hii awezekana ni mzee fulani. Akafikia mzee alikuwa anaitwa Baba Joki. Huyu ndiye ametoa. Akamkibisha. Kabla aende. Muuliza, kwani umeacha change? Kwani umeacha change? Kwa nini hii pesa ambayo umetoa tumepata kwa bahasha? Amwambia hapana, hiyo nimetoa. Akamwambia hapana, sasa wewe utaharibu mchungaji. Mchungaji akiwa na pesa nyingi hivi hataweza kuomba na utamharibu. Sasa mimi nikashangaa na nikasema hii haiwezekani hivi. Sasa aliporudi alituonyesha hiyo pesa tukatane 500. Na ni kwa sababu karibu kanisa lote lili pengine haliko linajaza 500. Sema hii wacha hata sisi tujipe pole. Amwambia hapana, kumbe ndivyo mnafanyaga. Na hii lazima nitaambia mchungaji. Na nikamwambia mchungaji, kwani kunaendaje? Uliza Baba Joki. Kweli kwa sababu gani mtu wa kuingiza hasara? Yeye anataka kulete hasara. Hajui amewekwa hapo asuilie hasara, lakini ni wakulete hasara. Nilipoambia mchungaji wiki hii ingine, niliambiwa ibuka kando kidogo tuone vile mambo ambavyo itakavyokuwa. Na kweli kutoka hapo matoleo ya chachi ikaanza kuongezeka. Na pastor akauliza, kwani kulikuwa kunaenda namna gani? Pataga 200, 300. Sasa imepanda, imeongezeka. Kumbe alikuwa ni mzee wa kuingiza hasara. Ikipatikana nyingi anakata. Watu wa hasara hawakaagi sana. Watu wa hasara hawahitajiki kwenye ufalme huu. Na ndiyo Danieli alikuwa mahali hapo. Umeitwa usuilie hasara. Na nikusema watu wa Mungu, kama tungelikuwa wa kusuilia hasara, hata tungelikuwa tumeenda mbali sana. Lakini kwa sababu ya watu wa hasara, hasa maandiko inasema oh, ikawa hakuna lingine, na mfalme hawezi kumnusuru tena Danieli, ikawa awekwe kwenye tundu la simba. Na kweli wakamchukua Danieli wakamweka kwa tundu la simba. Mfalme akachukua muhuri wa kwanza wa nchi ile, akapiga muhuri na akasema iwe hivyo. Akachukua muhuri wa pili wa kwake wa kusema ameidhinisha, akapiga muhuri, na ikawa hakuna lingine. Lakini neno moja ambalo mfalme alilolisema, akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unayemtumikiaga atakuokoa. Na kweli watu wote wakaenda nyumbani na mfalme akaenda kwake. Biblia inasema usiku huo hata vinanda vya mfalme havikufunguliwa, maana anahusunika. Mtu ambaye ni wake wa kusuilia hasara sasa ameenda. Kwa hivyo ni kusema hasara imepatikana kwa nchi, mtu mmoja mwaminifu ameenda. Na hawa wengine naona majamaa wakienda nyumbani na wakiambiana, wacha tukaone, sikalilingaga, si alijifanyaga mjuaji, si alitusuilia tusikule, si alitusuilia tusichukue, wacha sasa tuone jinsi ambavyo itakavyokuwa. Ninaamini kwao usiku huo kulikuwa ni sherehe, wakiambia watu wao, kale kamtu kalikuwa kanajifanya, oh, kamekwisha, maana kamekuwa kitoweo ya simba. Lakini Mungu aitwe Mungu kwa watu waaminifu, na tukikaa tukiwa waaminifu, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania, Mungu atatushindania. Hivyo ikawa usiku wote kumenyamaza, kwa mfalme kumenyamaza. Ni kwa sababu mtu mwenye haki ako kwenye tundu la simba. Wacha tuwe wenye haki, na tukiwa wenye haki Mungu atatutetea, Mungu atatupigania. Hata kukiwa na tatizo, Mungu ataingilia kati. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Udharauliwe kwa sasa, lakini Mungu anajua na anafahamu. Hivyo usiku wote ukanyamaza, lakini atukuzwe Mungu, maana usiku upo, lakini mchana unakuja. Ni usiku, lakini asubuhi itafika. Wao wamesherehekea na wamefurahia, lakini Danieli ako na marafiki wanaitwa simba, ako na wao pale. Sijui walikuwa wanaongea lugha gani ama walikuwa wanafanya nini, lakini ako mahali pale na simba, na wao wanamsikia tu harufu yake, appetite inapanda, lakini hawawezi wakaguza mti wa mafuta wa Mungu. Tukichaguliwa, tumechaguliwa. Hivyo simba wanamwangalia tu, wakimwangalia tu appetite inaongezeka, wanajitayarisha kula, lakini hawawezi wakamguza Danieli. Tumechaguliwa tusuilie hasara, na ni kwa sababu ni mtu wa kusuilia hasara, lazima Mungu atamtetea. Maandiko inasema hata walipolala asubuhi yake kukapambazuka. Kulipopambazuka, mfalme hakuwa na lingine, yeye aliamka. Na unajua mfalme hata kwingine haitanagi, hapana, ni akianza kwenda wanamfuata nyuma. Hata Ruto akianza kwenda tu wengine wanamfuata tu nyuma, hata wengine hawajuagi vizuri anaenda shughuli gani, lakini wawe kwa msafara ndiye waende. Kwa hivyo hata hawa hawakuelewa mfalme anaenda shughuli gani, lakini wamemfuata tu na wanajua jamaa ameshakuliwa. Hivyo wako mahali pale. Naona wale waliyemshusha Danieli wakiwa mahali pale wanafikiria mfalme anapita, lakini mfalme anakarimbia kwenye tundu la simba, anaitana, Danieli mtu wa Mungu, Danieli mtu wa Mungu. Danieli anasema, mfalme na uishi milele, maana niko. Anauliza, Mungu amekulinda? Nasema hey, Mungu amefunga simba midomo, hawajaniguza, niko mzima mzima mfalme, kwa sababu ya mtu wa kusuilia hasara. Ukiwa wa kusuilia hasara, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea, lakini watu wa hasara wagojee tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu jiulize, wamesemaje? Wamesikia kajamaa kameitika kwenye tundu la simba, wakafikiria ama ni simba imeitika. Yawezekana ni mtu kweli, lakini sauti ni kama yake. Nakwambia mtu wa Mungu, hata wewe Mungu anakuja kukutetea, hata wewe Mungu anakuja kukupigania. Wacha dhihaka zile ambazo umekutana nazo. Ni kujifanya, ni kuwa,
watu wengine, lakini Mungu aitwe Mungu, maana ni mwaminifu.
Nilikuwa na mzee wangu wa kanisa na tulifanya na yeye muda mrefu sana. Ni wale wazee wa kujituma, wale wazee wa kujitoa, na alikuwa na vita nyingi sana. Maana tukisema ni nini, ako hapo. Kujitoa kufanya kazi ya kanisa, ako hapo. Nini, ako hapo. Nakumbuka kuna wakati nilikunywa maziwa ya ng'ombe yake kama miaka 3. Na ikikata ananilipia kwingine. Sio ni mtu wa ajabu. Sasa alipigagwa sana, wacha tumuone, wacha ikue, wacha ikue. Siku moja kwa bahati mbaya akapatwa na ajali akiwa na pikipiki, wakagongana. Jamaa akapasuliwa mdomo, kichwa ikapasuliwa. Mimi niliitwa jamaa, yani akiwa hali mahututi. Kumchukua kumpeleka Eldoret Referral, nasema hawezi kupona. Sasa wengi walisema, wakasema mchungaji amekwisha sasa.
Hiyo ndio ilikuwa posti yake ya kuegemea. Sasa tutaona vile ambavyo atakavyofanya.
Maana huyo sasa hakuna, huyo atakwisha. Na kweli hakuonekana kama ataamka.
Lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna siku nililala kanisani na nikalete vitabu vyote vyote, kaanza kuangalia, Mungu mkumbuke, Mungu kumbuka huyu ndugu, Mungu mkumbuke, hebu ona haya hii Mungu aliyefanya, hebu Mungu ona tu vile ambavyo alivyofanya.
Nakwambia licha ya kuwa alikaa hospitali kwa muda mrefu,
lakini Mungu ni mwaminifu, maana alimuamsha.
Hata madaktari wakisema hii kichwa sijui kama itarudi, lakini ilirudi, domo ikarudi, meno ikashikwa na mawaya, ikafungwa, jamaa kakaa, na saa hii ni jamaa mzuri na ni mzee wa kanisa hata sasa, kwa sababu Mungu anatetea watu ambao wanasuilia hasara. Mungu anawapigania. Hata shaitani akitaka kuwachukua, Mungu anawapigania. Hivyo ni kusema asubuhi hiyo Danieli akaitwa, na waona wale majamaa wakiambiwa, oh, okay,
ondoeni jiwe lile, jiwe lililofunika liondoeni.
Naona wale wazee waking'ang'ana, waking'ang'ana, hata kama imepigwa muhuri. Mungu hajui hizo sheria na Mungu hajui hizo mihuri, lakini anajua watu wake. Wakaondoa, naona waking'ang'ana, wakiondoa, na wakaambiwa hebu mfute Danieli atokezee juu. Danieli akatolewa kwa tundu la simba. Ni kwa sababu gani? Wakusuilia hasara, mfalme asipate hasara. Mtu ambaye anayesuilia, Mungu anamhifadhi, Mungu anamtetea. Hivyo Danieli akawa ako nje.
Halo. Sasa kasema basi wacha tuone kikundi hiki kingine, kikundi ambao ni ya kulete hasara.
Maana walitaka hasara Danieli aondoke, walitaka aondoke waibe, na pia kuwe na pengo ambayo ni ya Danieli. Mfalme akasema basi, na wao wale ambao walioleta ripoti, wale ambao walikuwa na mpango huu, ebu wachukuliwe na wao wawekwe ndani ya tundu la simba, tuone matokeo jinsi ambavyo itakavyokuwa. Biblia inasema wakachukuliwa na jamii zao na wake zao, wote wakachukuliwa kwenda kuwekwa kwenye tundu la simba. Simba wako na appetite, maana wamelala na mti wa mafuta, hawakukanyanga chini, walikuwa wamevunja vunjwa. Ni kwa sababu ni watu wa kulete hasara.
Na kuna kitu hapa
tunahitajika kuangalia. Magavana wakija, walikuja wakiwa peke yao, hawakuja na wake zao, hawakuja na familia zao, walikuja tu vile ambavyo walivyokuwa. Lakini wakati wa matokeo na wakati wa kuvuna, wanaambiwa ebu wakuje na wake zao na familia zao. Wakati tunapoingiza hasara, tunaletea jamii zetu hasara.
Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na mtu mmoja naye alikuwa muibaji.
Eh?
Wale watu wanaibaga Mpaka unasikia kweli kuna watu wanaiba. Na hata hapa mumebarikiwa, tunawasikiaga tukiwa kwetu. Friday nyingi na nini tunawasikiaga tu tukiwa nyumbani. Kuna kesha tunafanyaga na nyinyi tu. Maana mahali mko na mahali tuko ni kavare moja. Inatufikiaga vizuri sana. Na tunasikiaga hapa mpaka kuna kigosho ingine mnaachiliaga hapa. Paa tukiwa kwa nyumba tunasikia tu yani kuna watu hapo. Sasa tulikuwa na ndugu naye kuwa na impaga. Kimba viketi vyote mnaondoa. Na kama hajaguza mic nasema leo ibada haikuwa nzuri. Lakini alirudi akaigiwa na kiburi. Inafika Sunday najikokota kokota hivyo. Ngine anasema hata sitaenda, wacha nione vile ambavyo watakavyofanya. Sitaimba. Ni vyema waweze kunitabua ya kwamba nipo. Lakini ni ya kuwa amewekwa asuirie hasara. Na kama ni kuingiza hasara itakuwa ni shida. Nakwambia aliringaringa akaringaringa. Dakika ya mwisho alishikwa na kitu ambao hatujui. Akijaribu kuiba haitoki. Yaani imekwamia kule ndani, imekamatwa. Ni kwa sababu gani? Anataka kuletea ufalme hasara. Hivyo akawa amefungwa. Mke wake hata wakijaribu kumbaki hiyo maneno hakuna, inashindikana. Ni kwa sababu gani? Ni kulete hasara. Hivyo tumewekwa kwenye ufalme huu tusuilie hasara. Waibaji wamewekwa wasuilie hasara. Intercessor wamewekwa wasuilie hasara. Kila mtu ako asuilie hasara. Biblia inasema wote wakawa wameondolewa na familia zao zote zikawa zimekwisha. Ni kwa sababu gani? Kulete hasara. Na wameletea jamii yao hasara. Hivi ni kusema watu wa Mungu, ni mambo gani ambayo tumewekewa ili tuweze kusuilia hasara? Jambo la kwanza ni lazima tutabue kile ambacho tumepewa na vipawa ambavyo tumepewa si vyetu, ni vya Bwana. Na kile tumepewa si chetu, ni cha Bwana. Na Mungu anataka aweze kukitumia. Hivyo chenye niko nacho si changu, ni kupewa, nimepewa. Na ndiye Paulo akauliza, ni nani hana? Na chenye uko nacho ulitoa wapi kama si kupewa? Na kama ni kupewa, basi walinga nini? Na ni kupewa tumepewa. Hivyo vyenye tuko navyo tumepewa, tusuilie hasara. Hivi ni kusema hakuna kitu kilicho chetu. Chochote tulicho nacho tumepewa, na tumepewa kitumike, na tumepewa kifanye kazi ya Bwana. Tumepewa kiweze kumletea Mungu utukufu. Hivyo si chetu, ni kupewa tumepewa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hata kuhubiri ni kupewa, nimepewa. Hivyo siwezi nikalingia, na hatuwezi tukalingia, maana ni kupewa tumepewa, ili mfalme usipate hasara. Na ni kusema watu wa hasara wanaondolewa, watu wa hasara wanaangamia, watu wa hasara hawakaagi sana. Halo? Watu ambao wanaigizaga hasara kwa hii ufalme, hata watu wenye wanapigaga kelele sana, oh tumeitishwa sana, oh imekuwa, oh imeenda, hawakaagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikusema mahali pote ambapo hata kama ni manyumbani kwetu tumewekwa, tusuilie hasara. Nikiwa mzee wa boma nimewekwa, nisuilie hasara. Kama ni mama amewekwa, asuilie hasara. Niliona kwingine, boma ingine, sijui shida ilikuwa wapi ama ni upishi mahali ambapo ilikuwa inaingizia hasara. Mzee akinja na nyama, naulizana tuko wangapi? Nyumba hii tuko 6. Wacha ipigwe vipande 6. Maana inaonekana kuna upande moja inalemewa. Hivyo kuna upande mwingine ikienda, hivyo. Naona mama akipakua yake hapakulii kwa sahani yake, anabakisha kwa sufuria. Hivyo kule ndani hauwezi ukaona kina ni nini kiko kule ndani. Hivyo akasema sasa itaendaga hivyo, unaleta hasara, wacha tuhesabu. Inahesabiwa ndiye mtu anapata yake. Na kama ni pilipili ni pilipili. Maana kuna mtu wa kuingiza hasara. Hata nyumbani hatutaki watu wa hasara. Na hakuna mtu ambaye anayetaka mtu wa hasara. Hivyo vitu vyote viwe ni sawa. Haleluya. Si mnajua mpaka kuna wazee wanawekaga laini, sukari akitoka anaweka laini. Mahali amewacha kama wanaweka kwa mkebe anaweka laini. Sasa shida ni kuwa hiyo laini yaweza futwa na iteremshwe. Mwenye aliona yaweza teremshwa naye akaweka kakijiti. Naweka kakijiti, anafujia mahali imefika na anaenda na kakijiti. Kwa hivyo akija ni kupima. Maana anakuzuilia hasara. Hivyo ni kusema kuna watu wa hasara. Usiwe mtu wa hasara. Hey. Unasikia hata wamama siku hizi vile wanapiga kelele na kwingine wanatoka. Maana kama ni mzee amekuwa hasara, haleti kitu lakini anataka apakuliwe. Anataka apewe. Na vitu vingine vikiwekwa hapa, kama ni wale wa kunywaji anaondoka nazo. Hivyo ni mtu wa hasara, analetea familia hasara. Hivyo ni kusema hakuna mahali inapohitajika hasara. Haleluya. Mimi kwangu nimebarikiwa na niko na watoto. Nimebarikiwa na niko na vijana vijana. Lakini kuna wakati nawaulizaga sasa wewe umechangia nini hapa? Maana si tunaweka kwa meza, umechangia nini? Hata kama ni wale wa shule umechangia nini? Sasa mwingine ataniambia nilikuja nikachota maji, nilikuja niliosha vyombo, nimekuja. Na kama ulikuja basi ukakaa na unangojea sahani, umechangia nini kwa hii boma? Bwana, hatutaki watu wa hasara. Iwe ati kazi yao ni kugojea tu. Wanaletea ufalme wa kwangu hasara, na sitaki hasara. Na ndiye nimeweka mama asuilie hasara. Na ukumbuka kuna mtu mmoja sijui ni Kirozo aliimba akasema hesabu gharama, na mtu akiwa na gharama rudisha. Maana kama ni gharama kila wakati wote ni gharama mtu kwao, kwa sababu amekuja na yeye achangie, tuchangie hii ufalme ndio usipate hasara. Aro, Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani hatutaki watu wa hasara, watu wa kuingiza hasara. Na wako wapi niwaambie? Kuna mtu yeye hajuagi hapa ikipangwa, hajui hapa viketi ikipanguzwa, hajui kazi ikiendelea. Kazi yake ni kuja na kupokea na kuenda. Hatumtaki watu wa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wanapiga kelele sana. Kwani sadaka za hapa na fungu za kumi za hapa zinaendaga wapi? Kimuuliza umeleta ngapi? Siku moja tukiwa na pastor yangu, nilikuwa mzee wa kanisa, wakati tulipatana na Kivumbi. Sasa kukawa kuna mdada alikuwaga wa kanisa, akarudi akatoka akaenda Lodwar. Akagojekea Lodwar akaja. Alipokuja sasa akang'ang'ana na magonjwa yake na amekaa miaka hajakuja church. Lakini si mnamjua mtu akienda mnaanza kutafutwa. Alikuwaga wa wapi? Alikuwaga wa wapi? Yeye alikuwa wa kanisa fulani. Sasa mchungaji akakutwa akaambiwa, na kweli alipoulizwa umeshamtangaza? Hapana, sijawahi mtangaza vile ambavyo alienda hivyo. Lakini sasa tukasema basi ni kazi ya Mungu, acha twende tu tutawasaidia. Tulipoenda sasa, unajua sasa mkiingia kwa boma ndiye nao watu naye, na wakati huo kulikuwa shida sana, pesa hakuna.
Sasa tukakuta wazee na familia kwanza kutuambia kanisa mtasimama na nini? Tunajua kanisa jeneza ni lenyu na upishi ni wenyu, mtafanya nini? Alafu kanisani tumerukwa, washirika wameruka, wazee wengine wameruka. Sasa tuko hapo na mchungaji, maana wanasema hatumjui ni wa ushirika gani, na kule tulikuwa tunafuataga ni wa ushirika gani, kiongozi wa ushirika alete habari ya huyo mtu yaweze lakini hakuna mtu anayemfahamu, hakuna mtu anamjua. Sasa pastor akajitia moyo tu. Sasa tumerukwa kanisani na hapa sasa tumekuja kuwaambia ni ibada tu tutafanya, lakini wao wanauliza tutasimama na nini? Niliona pastor yangu alikasirika akasema, wacha niwaambie, huu mtu hata akihesabiwa sadaka yenye ameleta sijui kama imefika shilingi 50, ndiye mtusukume hivyo. Tumesema ni ibada, tutawasaidia hiyo mambo ingine. Sasa ni nguvu ya shida, maana pesa hamuna, tumerukwa kule na mtu amekuja kuigiza hasara, anatuletea hasara. Hivi ni kusema watu wa hasara ni wabaya. Sasa tulisimama tu na akasema na hata ibada tuweza ruka. Waambia basi mchungaji tulia, basi wewe tuzikie mtu. Lakini ni nini kilikuwa kinafanya mtu wa hasara amelete hasara? Hata hapa hatutaki watu wa hasara, watu wa kutuigiziaga hasara. Mimi kuna mwenye niliita na nikamuuliza, ni sawa tunakaa na tunakaa, hii nyumba tunalipaga, hii nyumba tunalipa stima, hii nyumba inaoshagwa, hii nyumba tumenunua viketi, hii nyumba tumenunua pulpit, hii nyumba tumenunua vyombo. Mimi nikiangalia listi yako sikuoni. Sasa hiyo amekuja hapo na jambo anataka kusaidiwa. Sasa nitaambia nani? Unajua sasa kule nyumbani sijui kumefanyika nini, sijui shangazi sijui kulifanyika nini. Mtu ya hasara hatutaki. Kuna kitu umefanya. Hivyo ni kusema kama ufalme wa hapa hautaki hasara, hata ufalme wa mbinguni hautaki hasara. Na ndiye tumeitwa usipate hasara. Halo, tusuilie hasara isiingie. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wanakorogaga watu wale wengine. Sasa nipatana na mwingine akiuliza mtu, haya unakuja huku na tunataka kutoka. Kazi ya huku na kuitishwa pesa na kama utaweza. Sasa hiyo mtu ukikutana naye mahali mtamaliziana naye. Wakati unaomba Mungu lete na yeye ako pale akisuilia, hiyo ni hasara analete kwenye ufalme huu. Na ni vibaya sana kusikia mshirika ametoa mshirika mwingine, amemchochea mambo mpaka amekatisha safari. Amekuwa wa mtu wa kukaa nyumbani, maana amepewa maneno ambayo haipo, amevunjwa moyo. Hivyo ni hasara analete kwenye ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa mwingine nilikuwa nimemhubiria kule nyumbani, kwa anaitwa Kafui, na watu walimjua sana. Walimjua sana na ni mkunywaji mlevi. Lakini nikamhubiria, nikamfuata, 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 akaja kanisani. Na alipokuja kanisani akaokoka. Na nikamlete karibu sasa, ikawa hata nampa kazi ya nyumbani anifanyie kazi hivyo. Sasa akakutwa na mama moja. Sijui walikuwa wamesalimiana mahali na msichana tu kusalimiana. Kaambiwa, unajua nini pastor aliambiwa na amejitayarisha kukufukuza. Nasema ulipatikana na mkiwa na nani? Na hata sina habari, hata sijui. Jamaa alipoambiwa, kuna mahali nilikuwa nimempea kazi ya shamba na hapo mbele wanauza pombe. Jamaa alienda akaingia kwa pombe chup. Na nikapigiwa simu nikaambiwa, mchungaji Kafue ameingia kwa nani? Kwa Rona. Ako kwa Rona. Nini anakunywa? Nakwambia nilichomoka mahali ambapo nilikuwa. Nilienda mpaka kwa hiyo nyumba ya kuuza pombe. Ako wapi? Aliponisikia akapiga kona. Kaambia ndiye huyo, nikatoka. Nikashika yeye. Nini hapa? Sasa naona nikamwambia twende, hakuna maneno. Kamuondoa nikapeleka kwangu.
Ni nini? Niliambiwa hivi, nikaambiwa hivi, sasa mimi nikaogopa na nikasema kama kanisani tena iko hivi, afadhali iko kwa dunia. Huyo mama unajua tutaachania naye wapi? Maana analetea ufalme hasara. Mimi nimegharamika kuombea mtu, kutafuta mtu na yeye anakuja kutoa. Hatuwezi wachania karibu. Sasa jamaa nikamweka akaoga hivyo na nikamwambia safari imeanza tena hapa. Na hakuna lingine. Na sasa ikawa ni kibeti yangu siachi, nikienda mahali tuko naye hapa. Nikienda kama si yuko mzee fulani ako naye hapo. Ndiye asimame vizuri, ndiye ufalme huu usipate hasara. Hivyo tupo tuweze kusuilia hasara, na ndiye Mungu ametuweka tusuilie hasara, na ndiye tukasema chenye uko nacho ni kupewa. Jambo la pili ni kujua ya kuwa Mungu ana kusudi na wewe, na kusudi lile ambalo Mungu ameweka ndani yako ni lazima litatimia. Mungu alikuwa na mpango na Danieli, maana alijua Mungu wake ndiye ambaye atakayeabudiwa. Na baadaye ndiye Biblia inasema mfalme akasema, kuanzia leo tumebadilisha sheria ambayo ilikuwa imewekwa, tumevunja na kusema kuanzia leo kwa ufalme wenye nitakuwa, Mungu wa Danieli ndiye ambaye atakayeabudiwa. Hivyo kusudi la Mungu na Danieli ndiye Mungu aweze kuonekana. Mungu amekuweka akiwa na kusudi, na lazima kusudi litimie. Usijali na yale ambayo yatakayekupata, usijali na kusukumwa na watu wa hasara, lakini Mungu ana kusudi na wewe. Na ndio wakikwambiaga unajifanyaga, unasema kwa kusudi. Niko hapa kwa kusudi, na lazima kusudi litatimia. Ndio niko kwa kusudi mpaka kusudi litimie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu anataka nini? Ni nini Mungu anataka? Ni nini Mungu anatafuta? Kuna kile Mungu alikuwa ameona ndani ya Danieli. Ukumbuke hata wakati ule mbeleni, wakati walipochaguliwa Danieli alisema siwezi kujinajisi na vitu vya mfalme, kwa sababu kuna kile ambacho Mungu anataka. Kwa hivyo Mungu kuna kile ambacho anachotaka ndani mwako, kuna kile anachotaka ndani ya mtu huyo mwingine. Na ni kusema kile ambacho anachotaka ni lazima kitimie, na hakuna mtu yoyote aweza zima kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye hata kuja mafuriko, na ndiye kuja hata nini, ni lazima kile Mungu anataka kiweze kutimia katika jina la Yesu. Na ni kusema isipokuwa Mungu kile alitaka ndani mwetu, hatungekuwa jinsi ambavyo tulivyo. Kwa hivyo na wewe ni vyema ujue ni nini Mungu anatafuta ndani yako. Mungu anakutaka kwa sababu ya jambo fulani, maybe kwa sababu ya watu wengine, maybe kwa sababu ya generation nyingine, maybe kwa sababu ya kanisa lingine lenye linakuja. Hivyo kuna kitu Mungu anatafuta. Hivyo wao waliona tu Danieli, wakaona tu haka kama Yahudi, lakini Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Na haijalishi jinsi ambavyo unavyoonekana, haijalishi jinsi ambavyo wanavyokuchukua, lakini jambo ni ya kuwa ni nini Mungu anataka ndani yako. Umeitwa usuilie hasara, na mimi nimeitwa nisuilie hasara. Hivyo ni kusema watu wa Mungu, tukiwa hapa ni vyema kuangalia hasara isipatikane upande wowote ule. Nimesimama kwenye pengo, hasara isipatikane. Nimeitwa mimi nisimame, si watu wengine wameitwa, lakini ni mimi nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na umeitwa hapa Deliverance, hujaitwa huko kwingine. Kuna wale wameitwa huko kwingine, lakini hapa umeitwa ndio hapa kusipatikane hasara yoyote. Haleluya. Si Mungu amani awabariki. Ukijua ya kwamba umeitwa usuilie hasara. Tusimame mbele zake Bwana.
Mtu wa Mungu, ni vizuri kujiuliza, tangia uwe mahali hapa umesuiria hasara ama ni hasara imeingia? Ni faida gani ambayo imepatikana? Ni nini kimepatikana? Nini kimepatikana tangia uingie mahali hapa?